Yes. Karibu sana, karibu sana mtazamaji wa Mdarisi TV. Tumerudi tena hapa kwenye studio zetu, na leo nao magwiji wa mapenzi ama tuseme tunao magwiji wa mapenzi. Leo tunazungumzia kuhusu mapenzi. Karibuni sana, tuanze na ladies first.
Karibu sana ndani ya Mdarisi TV.
Aha.
Naona leo umejipanga Mdarisi.
Najipanga, hata karatasi sina ya kuwauliza maswali. Leo ni freestyle.
Naona kuna kitu ambacho umenipangia, roho yangu iko wasiwasi. Mimi naitwa Christine John, mtazamaji, msikilizaji.
Aha, hapa tuko na pia Chidume. Jitambulishe ndugu yangu.
Asante sana. Simu zinaingia jamani. Asante sana. Lakini naona hata kama umesema ni freestyle, kuna mwelekezo tunahitaji. Mbona umeleta mambo ya mapenzi siku ya Friday?
Ah, kwa sababu ni mwezi wa mapenzi.
Okay. Valentine is ahead of us.
Valentine is ahead of us.
Mimi hata nimesahau kama kuna mambo ya mapenzi. Sasa ndio unanikumbusha.
Sasa nataka tuanze hapo na Valentine. Eh? Christine, siku ya Valentine tarehe ngapi? 14. Sawa? Na tarehe 14 ni Ash Wednesday. Siku ya kupakwa majivu. Tarehe 14 kuna mechi babu kubwa. Tarehe 14 ni Valentine. Christine, wewe unaonaje? Utaenda kupakwa majivu ama utapeana maua?
Umesema pia tarehe 14 kuna mechi.
Mechi EPL kali kali.
Oh. Oh, basi nitaenda kupakwa majivu.
Mr. Paul, wewe Valentine unapangaje?
Yes. Maua lazima nipeleke.
Maua lazima upeleke.
Na sasa hiyo unajua watu wale askari wanaenda makaburi wanafaa kuwa chonjo. Kwa sababu kuna watu ambao
Hujai kupokea maua?
Sijawahi.
Eh.
Kwa sababu nimekwambia mimi story ya mapenzi sijui. Yaani nimesahau, I'm still children.
Na sasa mambo ya mapenzi hujui, na unajuaje maua yaibwa makaburini? Kwa hiyo so Mr. Paul,
Yes.
hebu tuambie, how should we behave during Valentine? Unafaa kuhandle yule mtu wako vipi?
Okay. When it comes to Valentine Day or Eve to Valentine, first of all, you have to identify between those you love, your loves one, or maybe I don't know how I can
Put it.
put it, but lazima uchuje, yeah? Lazima uchuje kati ya wale ambao unawapenda, ni mgani nampenda sana na ni mgani nikimpelekea zawadi wa anashukuru.
Aha.
Juu kuna wengine ukipelekea zawadi anasema ni maua tu, simekuja na bahasha ya pesa, you see? Lakini kuna wengine wanashukuru mpaka hiyo maua, wanaona umeonyesha kitu ya maana. Naona dadangu hapa anasema tangu hizo Valentine zote zimepita, tangu azaliwe hajawahi pelekewa.
Ni mwongo bwana.
Ha?
Sijaipeleka maua, mimi bado mtoto, mimi bado
Wacha
Na mimi
wajua mimi siamini mambo ya Valentine.
na mimi
Unajua historia halisi ya Valentine. Kwa nini hiyo siku ikaitwa hivi? Na kwa nini hiyo siku watu wanapenda kuvaa red? Na red ni damu. Kwa nini watu wanapenda kuvaa red?
Sasa hata msiende mbali, nipigie nani nimuulize umkane hewani sasa hivi.
sasa
Nani?
Nipigie.
Mpigie mimi najua sina mtu. Mimi najua sina mtu.
Nimpigie Mtemi Titus sasa hivi.
Mimi najua sina mtu.
Mtemi Titus ndugu yangu, jamaa amekukana hewani.
Mtemi Titus ni shemeji yangu. Shemeji yangu nakupenda sana.
Kweli
Sasa nataka mniambie maana halisi ya Valentines.
ni siku ya wapendanao.
You know, siku ya wapendanao Valentine 14th, wanaume sijui kama tutajipanga vipi. Manake sijui kama nitaenda nipakwe majivu, kisha baada ya kupakwa majivu niende tena Kwa Valentine?
Mimi nikiwa hapa nikiwakilisha kikundi cha wanawake duniani. Usikubali kama uko na mpenzi, usikubali nasema nenda kwa majivu, sio na kuangalia nini, hakuna kitu kama hiyo. Kama unanipenda leta kitu, usilete maua peke yake. Maua nitanusa itaisha.
Alete kitu kama gani?
Leta kitu.
Kama gani?
Kama utaleta gari, zawadi kubwa, kwa sababu hiyo ni siku inakuja mara moja kwa mwaka. Na labda mwaka unakuja tukawa tumeachana. Kwa hivyo leta kitu tangible.
Tangible. Gari.
Yenye hata tukiachana nitakukumbuka. Nasema ex wangu fulani nipatie kitu.
Mbona wanaharakisha hapo kwa kuachana?
Kwa kuachana
Si mapenzi huisha.
Kwa hiyo mapenzi yako ni ya Mapenzi ni ya mali.
Mapenzi huisha. Kwanza ukidate mtu, yaani ukidate mtu kwa zaidi ya miaka 2 hiyo mna force. Hiyo mna force.
Mapenzi ikiisha, zile gift zote umepewa pia zinaisha.
Ha? Sasa hiyo nitakuwa nakukumbuka, nasema hii kitu nilikuwa na ex wangu.
So Mr. Paul, nikiletea, ukimnunulia mpenzi wako gari siku ya Valentine, umempelekea gari. Ile siku mnaachana, ile gari unalichukua
Ulichukua nalo wapi? Uende nao wapi? Utanilipa yote yote.
Kwanza wanaume ni wajanja, anakununulia gari, anabaki na spare key. Sawa, hiyo kitu cha kwanza. Anabaki na logbook. Kwambia babe, nimekuletea gari. Alafu unajua nyinyi wasichana ni wajinga wajinga. Wewe ukiona gari tu gari. Kumbe jamaa amebaki na logbook na spare key.
Na Wewe ukiona umefanywa hivi.
Mimi siwezi kubali kitu kama hicho. Ukileta gari, leta na stakabadhi zote za hiyo gari. Usilete vitu nusu nusu.
Unamwambia baby, gari ni ya loni, nikimaliza loni napewa nini?
Na basi mimi sitaki vitu vya loni, chukua ukairudisha, ukimaliza kulipa utaniletea.
Wasichana wa leo.
Basi wewe pengine uko dunia yako. Cause hata ungesema regesha gari niletee hiyo deposit umeweka. Regesha gari niletee pesa.
Sumeamua ununulie gari. Nunua hiyo gari. Yaani nunue gari, usiambie gari ya mkopo, useme nataka vitu nusu nusu, hapana. Kama ni gari unanunulia, ndio malize kulipa mlete gari. Ukiamua juzi nilikuwa nawaambia, ukiamua kunioa pia mahari nipatie mwenyewe.
Mbona uko na conditions kali hivyo?
Na ndio maana utakufa ukiwa mzee.
Sababu kwa
Sababu when it comes to a gift, hawezi force gift yenye mtu anakuletea. Na hawezi jua. So leo hii nakuletea Christine kifunguo ya gari. Hiyo kifunguo ya gari unajua nimeficha ndani ya mkate buffalo katikati. Nakuletea leo.
Lazima nitafungua fungua.
Sasa hiyo unakuletea hivyo ama nimekuwekea katikati ya unga ya kilo 2 ya dola. Uchukue unga unipiga naye kifua. Kumbe kifunguo iko ndani.
Lazima nitafungua fungua kwa sababu kuna yule msichana ambaye alikuwa anakula pilau kule Tana River, akameza ile pete. Pete ya uchumba ilikuwa pale kwenye chakula akaimeza. Kwa hivyo tangu hiyo siku nilipata funzo, nafungua vitu kama ni chakula nakula pole pole, sitaki kumeza pete. Kama ni zawadi umeniletea lazima nifungue, kama ni mkate ndio fungua fungua nione hapo ndani kuna nini. Kama ni unga lazima kila kitu. Piga tathmini.
Na swali kubwa tunajiuliza, siku ya Valentine ni lazima wasichana waende sleepover? Mr. Paul, unasemaje? Lazima uspoil mtoto wa mtu?
Hiyo siku inaitwa siku ya wapendanao. Na siku ya wapendanao, wale wenye hawana wale ambao wamependwa ama wamependa wanapata tabu. Lakini wale wenye wako nao, that day ni hiyo siku yenye watu wanaweza banjuka.
Na wale wenye wako nao zaidi ya mmoja.
It is there.
Na sasa tunataka kupelekwa out.
Sasa zungumza kwa niaba yao.
Na tulisema mwaka lazima tuforce. Mwaka lazima kama wewe unajua kabisa kwa hapo nje na kuna mademu wawili watatu. Hiyo siku tutajua sote watatu. Kwanza mwaka mtanisongea songea kidogo, nataka nionje maua yako vipi, nataka nionje. Kwa hivyo watu wako ready, wakati wote naweza ingia ingia.
Na ndio nilitangulia kusema hapo uko nao wengi ndio, lakini kunaye yule unampenda sana.
Yule ambaye unampenda sana.
Hawezi kuwa na wanne, lakini katika wanne.
Yule ambaye humpendi sana, yeye basi anakupenda sana, wewe usiku atakufuata. Kwanza ni yeye atakuletea zawadi. Wale wakuforce.
Wale wa kuforce, yaani wale wa kujileta wenyewe.
Yaani unapata mtu unampenda tu ile kidogo, ni kama unampenda humpendi, lakini yeye amekushika kushika. Yaani amesema ni wewe, ni wewe.
Sikiza.
Ndio wako na sura mbaya. Lakini hapo ushaona haya, unajua I once experienced such thing. Unaona? Yaani huyu sura kwanza. Alafu na anajiforce then ako na bidii kuliko
Sura basi. Mbona ulipokuwa unamfuata kwani kuona kuna sura mbaya mpaka saa hizi ni ile ako attached.
alinifuata mwenyewe.
Hapana.
Mbona hukukataa?
Alinifuata.
Nilikufuata, mbona hukukataa? Unajua, ngoja ngoja.
Wanafuata wenyewe.
Wanafuata
Wacha
Na
mwenyewe.
nikwambie.
akikufuata kama humtaki, mbona humwambii sikutaki kwa sababu uko na sura personal?
Katika hii safari ya mapenzi, wale wasichana wenye wako na light skin ndio wanatukoroga akili duniani. Unaona? But mzungu anasema black is beauty.
Of course, and when you go to Kisila,
Huh? Huh? Black is beauty and black is always hard. Eh? Juu ukiangalia lami ni black, ni ngumu. Ukiangalia tairi ya gari ni black, ni ngumu. Ukiangalia mtu mweusi Afrika ni black, anafanya kazi ngumu. So those ladies that have got light skin, eh? Wanajiona na wazungu, wale wazungu koko, sio wazungu bandia, sio wazungu gani.
Kwa hivyo unajaribu kuniambia nini?
Wale ndio wanatukoroga akili.
Na by the way, same to those, unaona kile ambacho umezungumza is very true. Light skin wanakoroga watu. Alafu kuna pia mademu ambao coming to shape.
Yeah.
And mimi I don't want to mention any tribe or, but kuna some community in Kenya ama some people utaona that wako sawa mpaka hapa, alafu huku kwingine unaona
It is good. Yeah.
huku kwingine unaona huku nyuma iko flat, lakini utakapo
So inakaa kama simba ya kiume imejaa na huku juu.
research inasema such people jadhari na because those people watakupeleka mbio.
Alafu kuna ingine pia.
Ehe.
Napata demu amebeba. Usitataje watu. Demu amebeba lakini angalia sura.
Hakuna.
Sura personal. Sura personal. Na unaambiwa ukienda hiyo place hawezi pata demu flat.
No.
Lakini shida sasa ni sura. Sura ni personal.
Yeah, you better have sura personal, but your body structure.
Of course.
Yeah?
Ukiona hawa jamaa wako sawa mpaka hapa.
Because if you have got, if you ask even hao wanaume wa siku hizi, ukimuuliza kati ya Vitz na V8 utaendea gani?
Inapofika huku
Anataka hiyo V8. Eh? You see? Because body structure, eh? Ina talks.
Sasa kwa hivyo ngoja niulize swali nyinyi wanaume. Kwa hivyo mnaangalia shape ya mwili, mnaangalia roho, mnaangalia moyo.
Of course shape come first.
Oh, shape come first. Huh? Listen.
Ile siku utapikiwa utasema utapikiwa chakula, unapikiwa chakula kibovu.
Wacha nikwambie dada. Dada, wacha nikwambie.
Alafu utatuambia.
Wacha nikwambie. Kunayo hatuwezi kutaja, lakini tunajua tunaongea kuhusu mapenzi. Wakati umeenda kuchagua, eh? Unachagua mtu mwenye hata kibadera, unaweza tofautisha mbele na nyuma. Unanielewa? Eh? Mtu ukivaa nguo, si nguo inamvaa, yeye ndiye anavaa nguo.
Wala kusema hana mbele wala nyuma.
Unaona sasa mbele siwe mbao na nyuma mbao. That is no. Huh?
Coming to Valentine Day, Christine, what do you expect? Expectation yako na mtu wako vile unamjua.
Okay. Sina kwamba sina mtu.
Sasa huna mtu na jinsi unavyochangia mada is like wewe ni umekomaa katika hiyo uwanja.
Amekomaa ni kama mwenyeji.
Kwa sababu nimefanya research. Research nimezipiga kusi. Lakini ile siku ya Valentine.
So
Mimi kuna mambo ambayo najua lazima atakuwepo. Utapata pale mtu amepostiwa mara tatu, mara nne. Unapata pale jamaa amepostiwa, alafu saa zingine anapost msichana peke yake, alafu huyo msichana pia anapiga screenshot, anaweka kwa status yake. Au sisi marafiki wa kijana tutakuwa hatujaona kule kwa yule kijana. Tuanza kujiuliza kwani vipi vipi?
Tuko wangapi? Eh?
Haya, kwa hivyo siku ya Valentine we expect more breakups. If that is very true.
More
More
breaks, more
break, eh?
Heartbreaks.
More heartbreaks, tuseme tu hivyo.
Tuseme hivyo.
Because nowadays kupata tu mtu ameconcentrate na kipenzi kimoja ama mpenzi mmoja ni ngumu.
Ni ngumu. Ni ngumu.
Ni ngumu sana. Unapata demu ana double deal na chali ana double deal.
Ala.
By the way, unajua side chick kwa na kielele kushinda main chick.
Okay. So huyu amesema hana mtu kwa Valentine.
Sina mtu.
So nataka tumtafutie mtu. Kuna live on air. Nataka nimtafutie mtu.
Mimi sijasema nataka mtu.
Hii Valentine haizi
Sina mtu lakini siko soko.
Hii Valentine hauwezi enda hivi hivi.
Mimi siko soko, sina mtu lakini siko soko.
Hii Valentine haezi enda hivi hivi.
Mtafutie.
Kuna kabeshte yangu hapa kasiliwe na baridi siku ya Valentine.
Hata nitakuwa kazi, nitakuwa busy.
Itakuwa ni siku ya Jumatano.
Tutakuwa kazi, tutakuwa busy sana.
Hakuna kazi manake tutakuwa tumeenda Ash Wednesday. Tumepakwa majivu. We are very early in the morning.
Hadi nimefurahi, ingekuwa weekend ningekuwa na pressure. Lakini vile itakuwa Wednesday, siku ya job, sina pressure.
Aya, wacha nikutafutie mtu hapa.
Nimekwambia mimi siko soko.
Hauko soko. Tutajua sasa hivi.
Sina mtu lakini siko soko.
Tutajua sasa hivi.
Hawana lengo nzuri. Wao ni distractors. Mahali wameona kuna utulivu fulani, eh?
Tuna squeeze squeeze. Hamwezi furahia.
Wanasonga hapo karibu kuharibu. Yani yeye ni kuhakikisha kwamba wale si wanajifanya wamependana wale. Wale ndio wanapokea mazawadi, wale ndio wanachukua hii siku, eh? Acha nitume ujumbe katika simu ya mwanaume. Eh? Anatuma ujumbe ile kali. Mpaka ile msichana akiona hiyo ujumbe anasema, hapa niko hapa nafanya nini? Kumbe tuko wengi.
Kumbe tuko wengi.
Hawezi furahia mapenzi lakini tukiwa single. Wanawake niko hapa yani nawawakilisha. Yaani ikifika hiyo siku mtume ujumbe. Kama kwa namba moja mwanaume ambaye unajua anafurahia mapenzi.
So ni wale tunawaita maasidi wale.
Fanya hiyo kitu.
Maasidi.
Hawakosi sababu.
Hawakosi sababu, lazima kwamba waone wameingilia kati na kila kitu kimekwenda sawa. Kwenye laini za simu, kwenye laini za simu, kwenye laini zangu za simu ninaye Chidume Rashid Fondo.
Lazima tunatetemesha.
Naam, naam.
Kwenye Rashid Fondo hapa kwenye Mdarisi TV. Upo live ndugu yangu.
Niambie mganga sport mwenyewe.
Wewe ni mganga wa spoti, lakini leo nataka ugangue mapenzi ndugu yangu.
Mapenzi. Twende nalo.
Safi sana. Sasa ninaye mdada hapa anasema Valentine yuko single na hataki kuliwa na baridi ndugu yangu.
Na Hataki kuliwa na baridi.
Sasa nikasema ndugu yangu Rashidi Fondo ana upweke na yeye pia. Sasa sijui kama unaonaje, unaweza mchukua huyu mdada anaitwa Christine Choni.
Anaitwa Christine Choni.
Zungumza na Christine Choni, yuko hapa na kusikia.
Mpatie simu.
Christine, zungumza.
Mambo vipi?
Poa poa, niambie mambo.
Poa.
Poa, unaendeleaje?
Mimi niko fiti, sina neno.
Pia mimi niko fresh yani.
Nasikia juzi nilikuwa na dem by the way, mbona unadanganya mtu? Si juzi nilikuwa na dem.
Uliniona wapi?
Nilikuwa na beach kwa na dem. Mbona unadanganya ama hakuwa wako?
Si ni rafiki tu. Si ni rafiki.
So unasikia kuna bestie dem.
Ni rafiki.
Si ni rafiki tu, rafiki wa kanisa.
Sasa ndugu yangu, tusiende sana. Mimi kile nataka ni kwamba umchukue huyu mdada Christine Choni, anasema hana mtu ndugu yangu.
Anasema hana mtu.
Uko tayari kumchukua Christine Choni siku ya Valentine?
Wewe nipigie pasi mara hiyo hiyo.
Christine Choni, ukasema hauna mtu.
Piga pasi hapo.
Nimekwambia sina mtu lakini siko soko, lakini Rashid ukisambaza sera vizuri, labda kidogo naweza katisha msimamo wangu.
Siku ya Valentine. Sasa
Nirushie mistari.
Sisa Mtapambana lakini hapa Malindi kuna Airbnb kweli?
Naam. Airbnb.
Eh, hapa Malindi iko, manake ndio nataka mkutane huko.
Oh, tutakutana.
Aya, sawa bwana Rashidi Fondo.
Mbona unakataa nirushie mistari?
Sasa sijui kama iko na quality.
Eh?
Sijui kama iko na quality.
Okay, kuna vigezo.
Kuna vigezo, unajua lazima.
Taja moja, taja moja, taja moja.
Moja tu, moja awe mpole.
Kama kawaida.
Na najua naamini ni mrembo.
Yaani hujaona picha yake nikutumie?
Tunitumie picha.
Sauti umeisikia?
Eh, nimesikia sauti iko sawa.
Bas, sasa sauti inaoana na sura bwana.
Nimekwambia mimi nirushie mistari tujaribu.
Kwani hii mistari inaorusha wewe usikii?
Sasa sutulia nirushie. Sutulia nirushie. Unajua mimi napenda mtu akona mistari. Yaani kuonyesha mstari mmoja tu hivi. Naweza badilisha msimamo.
Nipatie nimrushie.
Kazi kwako ndugu yangu, rusha mistari, mimi sina usemi.
Hapo nimekutana naye sasa. Mambo.
We.
Poa.
Mambo.
Fresh inakuwaje?
Poa poa. Mimi naitwa Rashidi.
Nikusaidieje kaka?
Sio kama ni samahani sana kwa kusumbua. Sio kama unaitwa nani?
Sina jina.
Kwa nini huna jina? Kwani unamta akakosa jina?
Siongee jina yangu kwa strangers.
Kwa nini sasa?
Naogopa strangers.
Oh, by the way umependeza sana.
Kama kawaida yangu.
Umependeza sana. Haki uko smart yani.
Kama kana kwanga hivi daily.
Unakuanga hivyo?
Eh.
Wewe uko smart sana.
Hebu niambie kaka, unataka kusema nini? Unajua nimechelewa.
Mimi nimevutiwa na urembo wako.
Asante, hiyo tu. Ilikuwa hivyo.
Nimevutiwa na urembo wako sasa nataka, by the way nataka tutafute time to meet.
Sasa nakuanga busy kila saa.
Hata Sunday. Acha zako bwana. Mimi nataka tu meet. Tuongee fresh time nataka show.
Rashidi,
Na
baba wewe hujui kutongoza ndugu yangu.
baadaye bwana. Baadaye niko mahali kidogo.
Mbona wapeleka mvulana wenyewe mbio hivi?
Sasa sina mjibu.
Na kwa unaona mtu kama mimi, mimi nikiapproach msichana, sawa, dakika moja tu kanaingiliana.
Ah, sasa nijaribu. Nijaribu dakika moja.
Ah, wewe. Wewe.
Sasa nakwambia nijaribu dakika moja tujaribu.
Ah, ah. Wacha ni wewe ushajitayarisha kisaikolojia.
Mtoto kika namtolea sauti. Sauti laini, naambia ongeze sauti.
Na nilikuwa unajua nataka ile sauti hata gadgets zetu hapa zinaweza shika. Akasikia msikilizaji vizuri. Haya, hiyo ndo hayo ya Valentine. So naona ndugu yangu Rashidi Fondo ameanguka mtihani. Anyway, Valentine inapokuja ni siku ya wapendanao, ni siku ya kufurahikia. Na mwezi wa ngapi?
Mwezi wa mapenzi.
Mwezi wa pili, eh? Kwa hivyo tuhesabu miezi mingapi?
Tunasema ni mwezi wa stress.
Tuhesabu miezi mingapi tuone matokeo ya Valentine?
Huu mwezi tu mmoja.
Ah ah.
Mwezi tu mmoja.
Matokeo Matokeo ya Valentine.
Matokeo ya Valentine. Mwezi wa 11 hivi.
Safi, umefunga kazi.
Hey.
Mwezi wa 11 tutaanza kuona matokeo. Matokeo. Lakini mwezi wa nne, mwezi wa nne ni dalili.
Nataka niulize swali. Nataka niulize swali. Kwani hii siku ya Valentine lazima watu wafanye?
Wazungumzia nini?
Nasema lazima watu wakutane, washiriki tendo la ndoa. Hiyo siku ya Valentine kwani ni lazima? Hiyo siku ni kwenda out, kutembea, kufanya nini?
Sasa baada ya out.
Kwani ni lazima?
Nani alikuwa anazungumzia tendo la ndoa?
Nauliza mbona mnasema matokeo ya Valentine? Mbona mnasema matokeo ya Valentine?
Hello? Hello?
Matokeo ya Valentine ni nyingi sana. Matokeo ya Valentine ya kwamba mwezi wa 11 tunaweza ona matokeo kwamba kuna wengine waliachana.
Sasa ni nyingi. Sasa mimi ndo nimekuuliza hili swali kwa sababu imekuwa ikinisumbua.
Aha.
Nauliza lazima kwani hiyo siku ya Valentine wale wapenzi washiriki tendo la ndoa?
Kwani Kwa nini? You have to cement the day.
Mlisema Christmas lazima. New Year lazima.
Kumbuka.
Valentine's lazima.
Kumbuka mwana Christine, hiyo swali yako, kumbuka kuna watu wamesafiri. Ha? Kuna watu mpenzi wake yuko Mombasa pwani, yeye ako Nairobi amesafiri. Hiyo usafiri yote na hiyo baridi na hiyo unataka tu yani yeye utupeleke.
Yaani Jamaa toe fare, Jamaa toe fare ya kukutoa Nairobi, unarudi nyumba, unakuja Malindi, alafu unarudi kavukavu.
upelekwe tu hivyo. Eh?
Kwani lazima umguse?
Na unajua
Si ametoka amekuja siku ya Valentine's mtembee kwa sababu siku ya wapendanao.
Amezidiwa na baridi ya Nairobi, amekuja tena aende hivyo hivyo. Na hata Biblia wenyewe imeandika ya kwamba wakati wa baridi lazima mlale wawili.
Mnapashana moto. Kitabu cha Mhubiri.
Iko pale kwa Ecclesiastes 4:11. It is there. Huh?
Ni sawa.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa. Sasa Christine, hilo swali si limejibika? Alafu shida wadada, please don't msi heartbreak wanaume. Jamaa anakupenda vizuri.
Mbona hujasema?
Tulia, tulia. Jamaa anakupenda vizuri. Uko Mombasa. Amekutumia fare ukaja Malindi. Sawa, mpaka ukafika Malindi. Alafu mnafanya kila kitu, chakula nini, inafika sasa wakati wa shughuli. Alafu naambia niko kwenye siku zangu. That thing.
Mbona hukuniambia kabla sijapanda gari?
Ati. Ati.
Sasa mimi sijui naenda kupata na mpenzi wangu.
Ai, ai, ai.
Kwani kupata na mpenzi wangu lazima hiyo kitu? Si lazima.
Lakini sasa hapo utakuwa umekosea mzee.
Nataka kuulize swali. Kwa hivyo wewe mpenzi wako yuko katika siku zake, hamwezi kutana. Hamwezi.
Nitawazia wazia. Ina mwanzo twakutana wapi? Twakutana wapi?
Sasa mtakuwa, si umesema atakuwa
Kama twakutana barabarani sawa. Lakini si nyumbani.
Kwani hata kuja nyumbani shida iko wapi?
Hmm?
Shida iko wapi? Hata kuja nyumbani shida iko wapi?
Ah.
So hiyo mali uko nayo kila siku.
No, Chumbani ni ngumu.
Kila siku gani? Wewe jamaa mulionana mwisho New Year. Sawa. Mwisho mmeonana New Year. Sasa tuko February, alafu unakuja. Alafu nataka tena urudi kavu.
Sasa si pia siku zingine akiwa fiti atakuja. Sasa ni wako hiyo mali ni una.
Mengine tunaachia watoto wadogo. Si watoto wadogo lakini maslay queen wa mtaani.
Huo pia wengine mko ready, mtanisongelea songelea hiyo siku tu. Pia kama wewe ni kijana, kama ni rafiki yangu na nakuona una enjoy mapenzi, lazima nitatetemesha relationships kwa Valentine's.
Lazima
Yeah, lazima nitatetemesha.
Safi. Behind the cameras yuko mwana wa Omweri Lavender, aka all the way from the headquarter of love. You know, nakwambia Mkisii akiamua kupenda.
Sasa mliniambia Mkisii alikuwa heartbreak. Mbona unashinda
Wewe, kwani mambo ya Wakisii wachana nao? Kwani unaleta stories za Wakisii hapa?
Acha niwaambie, Mdarisi alikuwa anatetea Mkisii akamtandika heartbreak. Ndio maana mkiongea, ukimchunguza, kila wakati utasikia Mkisii, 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 Mkisii.
Wakisii are the best.
Lakini mbona alikuwa heartbreak?
Black, macho ni makubwa.
Mbona alikuwa heartbreak?
Nani?
Huyo Mkisii.
Ati ni heartbreak vipi?
Mbona ulikuwa ulia ile siku bado tulipoona ndizi ukaanza kulia? Sababu ulikuwa unasema zimetoka Kisii.
Asikudanganye mtu bwana. Asikudanganye mtu bwana. Mimi na mrembo wa Kikisii bwana. Akitembea, akikwambia matoka nocho vonge na unaendelea. Thank you. Usisahau kulike. Usisahau kulike and subscribe Mdarisi TV. Neno lako la mwisho?
Pia utakuwa una share pale ili habari ziwafikie wale ambao niko na namba zao, marafiki zangu vijana ambao niko na namba zenu ambao mmeoa, ziwafikie hizi habari kwamba ikifika tarehe 14 kutakuwa na moto.
Christine atachafua nyumba yenu.
Kutawaka moto.
Just imagine. Haya, tuonane tena wakati mwingine mtazamaji.